My team is gonna come back anytime. Yes.
Mbio za ubingwa ndani ya Young Africans zinaenda kupungua.
The game bado ni timu ni mechi ni bado, seme Kiswahili ni timu ni bado hawako mbali sana katika the game, lakini naamini kuwa Yanga ambaye Yanga hii yani itarudi kama Yanga kwa sababu mimi niko naiona tu Yanga ambaye nilikuwa naiona kama Yanga kwa sababu kuna jamaa yangu alikuja South Africa, alikuja Bongo, alikuja Tanzania, nikamwambia bwana ninunulie kingamuzi cha nini Azam, yeah. Ninunulie kingamuzi cha Azam, so I want to check game. So jamaa yangu alininunulia kingamuzi cha Azam kaniletea kwa South Africa. Kwa hiyo mimi nilikuwa naangalia kupitia kile kingamuzi cha Azam. Naangalia fresh na timu kweli inacheza mpira mzuri wa kufundisha. Ukiangalia target, benchi la ufundi, timu management yote, they very confidence. Kwa naamini kuwa timu yetu ambaye hatujapotea sana. Hii game tumefungwa ni game kwa sababu kama hujawahi kubelieve kama timu yako imefungwa huwezi kubelieve na kwa lolote lile. Umeona? Kwa hiyo tumeshinda kama tumeshinda tumefungwa sababu game kuna vitu vitatu. Kuna kushinda, kuna kufungwa, kuna kutoa draw. So doesn't make ambaye the team ambaye ilicheza siku ya leo. Najua my team will play very well. So nasema ni timu yetu ambaye naikubali Yanga sana.
Kuna baadhi ya wachezaji wanaonekana kiwango chao sasa kimeshuka. Mfano mtu ambaye alikuwa na Aziz Ki siku ya leo hakuwa kama sehemu ya mchezo.
Yeah, no, yeah, I see also, I see also, I see the, I see the, yeah, I see the by the ground.
Tuna mechi moja ya kufungwa, bado moja tufungwe.
Aziz Ki is not strong like before. Aziz Ki, you play like it, like it's not like it perfect. Someone people you say you have a girlfriend in that name, Mabeto, you say Mabeto already kill there.
Musa Mabeto.
Mabeto already kill Aziz Ki. So suppose maybe kocha angalie solution katika benchi la ufundi na tunapotea wapi, tumeenda wapi, tukave kitu gani, umeona? Kwa sababu hawezi kuumia, sisi tunaumia zaidi ambayo washabiki, kwa sababu nimekuja kuangalia timu yangu alafu kama hivi sijui niseme nini iondoke, lakini siwezi kuvumilia kwa sababu nataka niangalie kama game tano sita, then I gonna go back, I gonna go back before December.
Ndio. Mtani wako sasa yuko juu pale kileleni, anatamba hivi sasa, anakuambia ubaya ubwela.
Ah, no, anatamba hawezi kwamba kwa pointi moja maybe mbili maybe kwa magoli. Najua timu yetu iko vizuri. What is it? Wanasemaje?
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Ni mazungumzo yao tu ambayo wanatuzungumza, lakini naamini kuwa kwamba timu yetu ya Yanga tutakaa vizuri, tutarudi, tutakuwa kama ile Yanga, sababu sisi tumeshinda miaka mingi sana, tumeburuza timu nyingi sana, yeah.